Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Uhuru Selemani Robinho, tupige na story atueleze namna ambavyo ameona soka letu. Leo ni kwenye siku ya Bonanza, lakini tumepata nafasi ya kupiga na story. Tuko naye hapa. Kocha, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Poa kabisa.
Alhamdulillah.
Uhuru Selemani Robinho. Ukikumbuka hiyo mentality unakumbuka kitu gani ukisikia hilo jina linatajwa lote full?
Unajua kuna mpira ni nyakati, unajua eh? Kwa at the moment nafanya vitu vikubwa na hilo jina pia lilikuwa nafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanana na vitu ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni jambo la kawaida lakini linaleta memories. Yeah.
Uhuru, nyinyi mmecheza kwenye kipindi chenu, lakini sasa hivi pia tunaona vijana wanacheza kina Mzize, kina Msuva na wengine. Kizazi hiki ni kama kimefanikiwa zaidi kwenye daraja la national team, pia kwenye daraja la vilabu tofauti tofauti na nyinyi. Unadhani ni nyakati ama ubora wetu umeongezeka ndio maana tunaweza kucompete na kina Wydad, Morocco, Experience na vilabu vingine vikubwa barani Afrika?
Yeah, ukiangalia ubora wa mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa competitive. So nafikiri inawezekana yote yakafanyika, na kama watu watakuwa serious ukafanya kazi, na maana inawezekana wakafanya kazi.
Kwako winga bora ni yupi kwenye hichi kizazi cha sasa hivi?
Winga bora kwa maana ipi yani?
Winga ambaye ukikaa unasema da, huyu bwana bonge moja la winga, kwako ni yupi?
Yeah, winga ni yule ambaye ana create space kwa ajili ya mastriker wakafunga. Winga ni yule ambaye anatoa chances za mastriker kufanya kufunga, lakini kwa saa hizi sijaona kama kuna typical winga, labda kwa wageni naweza kusema wapo mawinga ambao wanacheza wanaonekana, lakini kwa Tanzania bado wale mawinga hawajataka kufanya kazi ambayo mawinga wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo siwezi kuselect kwamba huyu ni winga bora, lakini na mchezaji ambaye naona anajituma sana na anaelekea kwenye level ambazo watu wanaweza kumuita winga bora ni Dinado.
Kwa nini umesema wewe ni kocha pia lakini pia umecheza boli? Kwa nini unasema kwa Tanzania tuna hiyo shida ya mawinga tofauti na mawinga wa kigeni wanavyokuja?
Mimi nafikiri wanacheza tu kwa sababu ya zile position wanazocheza, lakini hawajifunzi kutokana na watu wa nje au wale ambao wanacheza kwenye timu zilizoendelea, wachezaji wakubwa, mawinga wakubwa. Hawaangalii wale mawinga wakubwa wanafanya vitu gani, na ndio maana unakuta bado kuna changamoto kidogo. Lakini sisi tulikuwa tunakaa tunaangalia wale mawinga wakubwa wa nchi kubwa, timu club kubwa wanafanya vitu gani, tunajaribu kuifanyia kazi na somehow tulikuwa tunaapia.
Unadhani shida ni nini? Zamani tukisikia Uhuru Selemani jina linaishi mpaka leo, Mgosi, Bobani na wengine kina Juma Jabu, lakini kizazi cha sasa hivi ni kama mtu anawika msimu mmoja miwili hatumsikii popote naye anakuwa veterani. Unadhani shida ni nini?
Okay, kwanza always ili uwe na brand lazima uwe kivingine, uwe tofauti na watu wengine. Yani ukifanana na watu wengine utapotea karibu. Lakini ukiwa wewe unique, wewe kama wewe, yani una brand yako wewe kama wewe. Kwa hiyo ili utofautiane na watu wengine lazima ujitengeneze kivingine, uwe na lugha tofauti na watu wengine. Sijui unanielewa, kwa maana ya sio lugha ya kuongea, mfanano wako wewe wa kivyako wewe kama wewe. Na ndio maana unakuta yale majina ambayo unayataja wewe hapa ni Uhuru Selemani, ni majina yangu halisi, au nitaji kwa majina mengine. Musa Hassan Mgosi ni majina yake halisi, hakuna AKA hapo. Umeona? So mchezaji ambaye mwenye AKA, mtu yote maarufu ambaye ana jina lake halisi anakuwa na kitu cha kipekee, kwa kinaweza kudumu kwa muda mrefu.
Sasa hivi namba 10 bora anatajwa kwa ni Faisal kwenye taifa letu. Wakati nyewe mnacheza kulikuwa na namba 10 nyingi, yani unaweza ukazipanga zikafika hata 10 ama 20, lakini sasa hivi tunakuwa na namba 10 moja tu kwenye taifa letu. Shida ni nini? Ni academy, walimu ama wachezaji wenyewe?
Faisal anajiongeza. Faisal anajiongeza kwa sababu ukiangalia sasa hivi, especially kwa sisi ambao tunaenda darasani, unagundua kwamba mpira umebadilika kidogo. Hapa ndani hapa sasa hivi hakunaga namba 10. Kumekuwa kuna twin diamond ya midfielders. Makocha wengi wanatumia hiyo, wanacheza diamond. Sasa diamond inakaa kwenye shape gani? Ndio Faisal anapojiongeza. Kwamba in case tunacheza diamond tuna midfield watatu, lakini inapofika wakati kwamba nahitaji sasa kuwa mshambuliaji, basi anajitokeza kama namba 10.
Dabi kwa mara ya kwanza ilichezeshwa na mwamuzi kutokea nje, haijawahi kutokea. Unadhani kwa maoni yako kama kocha, kama mchezaji wa zamani, kama mdau wa soka, tunaiongeza mvuto dabi yetu ama tunatakiwa tubaki kwenye standard yetu ile ile ya marefali wetu wachezeshe dabi na tuwaamini na tuondolee pressure?
Nimekwambia hapo mwanzo, ukitaka kutofautiana na watu wengine lazima uwe kivingine. Kwa hiyo nafikiri tunarudi pale pale. Kwa ukitaka kutofautiana na watu wengine lazima ufanye vitu tofauti na watu wengine. Wewe utakuwa kipekee na utazungumzwa kwa sababu utasimama muda mrefu. Leo unaongelea dabi imechezeshwa na mwamuzi mwingine.
Ni jambo ambalo limefanyika kivingine. Kwa hiyo ni sahihi kufanya vile kama kuna sababu ya kufanya vile.
Tuna mechi mbili za nyumbani kama taifa sasa, dhidi ya Zambia, dhidi ya Niger. Tukishinda inaweza katupa nafasi ya kwenda kucheza playoff ya World Cup. Ni ndoto yetu kama taifa, ni ndoto yetu kila Mtanzania kuona timu yetu inacheza World Cup ama kucheza playoff ya World Cup. Nini neno lako na unaonaje hizi mechi? Jana tuliamini tungeshinda dhidi ya Congo, lakini mambo yamekuwa tofauti, tumeambulia alama moja.
Mimi nafikiri lolote linawezekana. Huko nyuma ilikuwa historia kwamba mwaka sijui 68, sijui 60 na ngapi, 70 na ngapi walicheza 86 sijui. Timu ya Tanzania ilicheza AFCON. Lakini ikawa ni historia mpaka sisi tunakuja, tunacheza, tumepambana, imeshindikana, tumekuja kucheza hizi mashindano ya ndani haya. Lakini sasa hivi AFCON timu imecheza. Kwa hiyo lolote linawezekana. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Chani imeisha hapa, lakini hatusikii majina ya wachezaji wetu wakitakiwa na vilabu vikubwa. Unadhani tumeshindwa kutumia vizuri fursa ya nyumbani ya Chani?
Kutoka tu nje sio kupata pesa. Lakini nini unaenda kufanya ndio utapata pesa. Kwa kucheza tu chani sio kuonekana au kutakiwa na klabu kubwa. Nini umekifanya ndio kitakupa wewe nafasi kubwa. Unaweza usicheze chani ukaonekana kwenye ngazi za klabu.
Neno lako kwa vijana kuhusiana na football.
Ya, wajitume kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni kazi na sasa hivi mpira unalipa. Kwa hiyo waongeze jitihada kwenye kile wanachokifanya. Kinachofanyika kwenye mpira hakianzii kwenye mechi, kinaanzia nje ya uwanja. Kinaanzia kwenye mazoezi. Kwa wajitahidi, lakini pia discipline ndio kitu cha muhimu. Kupata milioni 2 usione kama inatosha. Bado kama una mshahara wa milioni 2 utaona mkubwa, lakini still kuna watu wanalipwa milioni 10 kwa wiki. Kuna watu wanalipwa mahela mengi kwa wiki. Kwa hiyo wasione kama zile hela ndogo ndogo zinawatosha.
Mzazi ana mwanae anataka kumpeleka kwa Uhuru Selemani. Anakufikiaje? Na mwanangu ana talent na mdogo wangu na mjukuu wangu nataka acheze boli, boli linalipa, nasikia mamilioni ya hela yanachukuliwa hapa.
Ya, mimi na sports center inaitwa Freedom Dream Stars, iko hapa Temeke. Na kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa mfano Instagram, Facebook, TikTok, huwa naposti sana kazi zangu. Kwa hiyo wanaweza kunicheki pale wakaona namba zangu, lakini still pia naweza nikataja namba zangu za simu wakanipigia. Napokea watoto kuanzia miaka 7 mpaka 21, tunafanyisha mazoezi, lakini still tuna walimu wengi. Kuna wazazi wanataka mtoto aende akafundishwe sehemu tofauti na pale kwetu. Huwa tunapigiwa simu, tunakwenda tunafanya vipindi na vifaa vyetu. Na pia inawezekana. Kwa namba zangu za simu za kunipata mimi kama mwalimu ni 0788 24 47 47.
Shukrani.
Pamoja.